Supposed to do? Rainmaker. I know what I'm supposed to do.
Asante kwa kuichagua chaneli yetu ya JBC4LIFE Semanao. Wewe ni mwanafamilia, na kama huja subscribe basi hakikisha unabonyeza neno subscribe yenye alama ya kengele hapo chini. Utakuwa wa kwanza kupata video mpya kutoka hapa JBC4LIFE. Kama kawaida, langu jina ni Skyboy PRT na Nguchima. Leo nimekuletea topiki ya maafa ya mvua za mwaka 2023 2024. Hakika mvua hizi zimekuwa za kustaajabisha hapa mchini. Maafa ya mvua hizi yalianza msimu wa 2024 mwezi wa 12 tarehe za mwanzoni tu kanda za kusini. Kanda hii ya kusini haikustaajabu, kwani ni kawaida na ni muda mwafaka wa kuanza shughuli za kilimo. Mvua hizi zilizidi kunyesha kwa wingi huku mirindimo na radi zikirindima. Mvua ziliendelea kunyesha miezi mitatu mfululizo na kuharibu miundombinu mbalimbali katika jamii. Ndipo jamii ikastaajabu na hali hii. Barabara zimeharibika, madaraja yamekatika na hata katika makazi ya jamii pia yameharibika. Takwimu iliyotoka ya makazi yaliyosombwa au yaliyokumbwa na maafa ya mvua ni zaidi ya milioni kwa nyanda za chini kusini pamoja na vifo. Mvua hizi zimefananishwa na mvua za mwaka 1985 kwa mujibu wa historia. Mpaka sasa yapata miezi 6 ya mvua, hali iliyopelekea uharibifu mpaka kwenye mazao ya jamii. Miongoni mwa mikoa ya kusini iliyokumbwa zaidi na maafa hayo ni Lindi, Mtwara na viunga vyake ikiwemo Lindi Nachingwea, Liwale na Kilwa Masoko. Maeneo hayo ni balaa mtupu. Hivyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 ya Samia Suluhu Hassan tunaiomba iweze kutusaidia jamii kwa ujumla. Kwa ushauri au maoni, tafadhali komenti hapa chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti pamoja na kushare yote ambayo unaona hapa JBC4LIFE, jumba la burudani Chiganga.